E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24 na kusogeza kitu ambacho ni hot kweli kweli bwana, na hii ni issue ambayo imeweza kuibuka hivi karibuni, watu wakianza kunyenyua maneno mawili matatu bwana, kutokana na issue ambayo ina trend sana this weekend kuhusiana na harusi ya mwanamitindo kutoka hapa 255, mtu wa fashion na mwanamichezo ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye klabu ya Young Africa, nikizungumzia Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki ambao of course wameweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kukamilisha ahadi yao ya kuweza kuonekana kwamba wanakwenda kuoana hivi karibuni na wanaenda kuwa ni mume na mke, na of course wameweza kutimiza ahadi hiyo ya kuweza kuoana, na tumeweza kuona issues zimekuwa ni sawa kabisa na zimeenda katika namna ambayo inakuwa ni bora kwa asilimia kubwa sana. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini issue ambayo imekuja kuibuka bwana ni baada ya Mwijaku ambaye huyu amekuwa ni influencer kuweza kuzungumza kitu hichi kwamba Diamond Platnumz hivi sasa anaumizwa sana sana, anaumia sana na kuweza kujikuta yupo kwenye wakati mgumu baada ya kuweza kuonekana kwamba mtu ambaye aliweza kumwacha katika namna ambayo inakuwa sio nzuri, nikimzungumzia Hamisa Mobetto ambaye of course aliweza kuachana baada ya Diamond Platnumz kuweza kumkataa mtoto yule ambaye ameweza kumpata na Hamisa Mobetto ambaye anaitwa Dylan kwa kuweza kuonekana kwamba sio mtoto wake halali, na Hamisa Mobetto akanadai ni mtoto wake halali kabisa wa Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo vurugu kubwa pia iliweza kutokea kwenye namna hiyo ambayo of course ikasababisha wawili hawa kutokuwa wanaonekana wanaongea mara kadha wa kadha, na hatujaweza kuona hata wakiweza kuonekana wakibond katika sehemu yoyote ile ile, ikidhihirisha kwamba kuna ugomvi mkubwa sana katikati yao. So kwa harusi hii ambayo imeweza kufanyika kwa heshima kubwa ambayo ameweza kupewa Hamisa Mobetto, kwa vari kubwa ambayo imeweza kuonekana ikifanyika bwana, inaonekana dhahiri shahiri kwamba inamhati sana Diamond Platnumz, akionekana kama vile kwamba mtu ambaye aliweza kumwacha kwa vurugu anaenda kuonekana kwamba anaheshimishwa katika level kama hii, na support kubwa ikitoka kwa GSM ambao of course wamekuwa ni moja kati ya familia kwa upande wa Aziz Ki ambao of course wameonekana wakimsupport Aziz Ki kwenye swala hili la ndoa, kwa sababu ndugu zake hajaweza kuonekana akiweza kuwepo hapa 255. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana baada ya Mwijaku kuweza kufunguka issue hii kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye wakati mgumu sana kwa kuweza kuona penzi la Hamisa Mobetto linazidi kufana kweli kweli, wakati yeye bwana kwa upande mwingine sometimes penzi lake limekuwa na vurugu nyingi sana, kumekuwa kuna block nyingi sana ambazo zinatokea, lakini pia kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea mara kadha wa kadha, akionekana anagombana na mpenzi wake Zuchu akihitaji kuweza kupata ndoa kwa haraka, while Diamond Platnumz anaonekana bado hajaweza kuridhia scenario hiyo kwa wakati huu. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.